Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too.
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, ninachopenda kukuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa moja kati ya watu ambao mnapata vitu vizuri na vitamu kama hivi. Moja kwa moja leo nimekusogezea moja kati ya highlight ya kipindi cha leo. Awali ya yote, hebu tutazame kwanza kipindi kilichopita kilikuwa kinaelezea nini.
Kila kitu kukusaidia hadi mimi na Selina tuka. Mbona ulinidanganya?
Nelson.
Ah, Chichi.
Sarakasi ni za nini, Chichi?
Nina mtoto wenu.
I'm so happy.
Selina ako na husband wake na wewe uko hapo peke yako kama third wheel.
Shut your mouth, Margaret.
Kwa nini?
Okay. Basi baada ya hapo leo nimekusogezea moja kati ya highlight makini kabisa ya kipindi chetu cha Selina. Lakini mpenzi mtazamaji, ili uweze kupata hizi movie mwanzo mwisho kabisa, unachotakiwa ni kuweza kusubscribe ili kuwa karibu na sisi, basi utaweza kuenjoy vitu vitamu kabisa, full episode mwanzo mwisho kabisa bila wasiwasi wote. Sasa basi nimekusogezea moja kati ya highlight ya kipindi chetu cha Selina ambacho ni cha tarehe 8 February 2020. Utaweza kuenjoy mambo kaza wa kaza. Sasa basi kipindi cha Selina kiliweza kuanzia pale ambapo tunamwona mtaalam Selina akiingia ndani kwa BIKO. Na hapa basi alipofungua mlango aliweza kuingia. Baada ya kuingia kuna mambo mengi sana yaliyoendelea katika hiki chumba. Awali ya yote basi nachopenda kukukumbusha kwamba mpaka sasa hivi Selina basi inaonekana ameshaanza kurejea kwa Nelson. Sasa basi alipoingia humo ndani alimkuta ule mtoto ambaye alikuwa ameshamzoea kiasi kwamba kama mtoto wake. Alipoingia mle ndani basi aliweza kumchukua yule mtoto na kuanza kumbembeleza kidogo, lakini alikuwa akiongea kwamba ama alikuwa akimwambia yule mfanyakazi amtunze sana huyo mtoto katika mazingira mazuri, pia asisahau pia kumtunza baba mtoto kwa sababu yeye ndiye anayetakiwa. Lakini pia tukumbuke kwamba Selina basi akiwa anaongea, BIKO alikuwa akisikia yale maneno yaliweza kumuumiza sana mpaka tunaona alipoondoka na kuelekea ngazi ya juu ama chumbani kabisa. Alikuwa hataki kabisa kusikia yale mazungumzo kwa sababu yuko frustrated, kichwa hakijielewi, kila kitu anachokifanya kina binda. Na mpaka sasa hivi tunaona Selina anaweza kuchukuliwa kuweza kupelekwa tena nyumbani ambako ndiko tulimuona baba Selina aliweza kumfuata hapo nyumbani kwa BIKO na kuweza kumwambia kwamba hataki kuona mtoto wake akiishi katika mazingira magumu ama mazingira mabaya, kwa sababu wao pia inatakiwa waweze kujielewa, ni vijana katika maisha sasa hivi inatakiwa wawe wazuri sana. Basi baada ya hapo mpenzi mtazamaji, BIKO aliweza kuondoka akaelekea kule chumbani na sijui nini kilichoendelea kule chumbani, lakini pia Selina hapa aliweza kuondoka akaenda kukutana na babake pale nje, ambapo hapo nje basi baba Selina alikuwa akijaribu kuwashauri mambo kadha wa kadha ya kifamilia kwamba inatakiwa waishije ili waweze kuishi maisha mazuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, basi baada ya hapo situation iliweza kuendelea mpaka pale tulipoona Selina amefikishwa mjengoni kabisa kwa Mackenzie's house. Kwa kweli ni hatari na nusu. Lakini pia katika upande wa pili huku tunakutana na Zoe yuko na Regans ambao hawa ni watu ambao wako katika mahusiano, japokuwa wao hawajui mahusiano yao yanahusiana na nini, kwa sababu drama kila siku haziishi, mambo kadha wa kadha yanaendelea, hayana kichwa wala miguu. Kwa kweli mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo yanasababisha mapenzi yao yawe hayana mtiririko maalum, kutokana na kwamba drama zinazoendelea za kila siku zinafanya wawe hawaeleweki eleweki.
Mpenzi mtazamaji, basi hapa kulikuwa na maongezi kati ya Regans pamoja na mtoto mzuri kabisa unayemuona hapo. Walikuwa wakijaribu kuongea mambo kadha wa kadha kutokana na maisha yao, kwa sababu ni maisha fulani hivi amazing, maisha ya kula bata ya ndo hivyo. Basi mpenzi mtazamaji, kabla ya kuendelea katika kipengele kinachofuata, nachokuomba usubscribe, kulike na kucomment. Utaweza kuenjoy sana kupata hizi movie bila wasiwasi, kwa amani kabisa na upendo. Sasa basi, baada ya BIKO kuingia huku ndani, kuna simu iliweza kupigwa, na hiyo simu basi alipoipokea alikuwa amekasirika, by the way, hakutaka kabisa kuweza kusikika nini kinachoendelea, lakini alijibu tu mambo mazito kwamba yeye hataki kitu kinachoendelea, wanatakiwa wamwache ili aweze kutuliza akili, kwa sababu mpaka sasa hivi akili yake haijielewi. Mambo ni mengi, yanachanganya kichwa sana kiasi kwamba kila mtu yuko bize. Sasa basi, baada ya hapo ikumbuke kwamba Selina baada ya kuchukuliwa na babake Selina, waliweza kwenda moja kwa moja mpaka kwenye familia ya Mackenzie's house, na hapa basi waliweza kukutana na Patricia. Patricia ikumbuke kwamba kipindi kile Selina anaondoka basi aliumia sana, lakini baada ya kurudi tuseme kwamba amefurahi kwa sababu Selina alikuwa anamtegemea pia katika kazi za pale kwenye Mackenzie's house, kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao wako educated na wanafanya kazi vizuri sana. Basi kumkosa kwake Selina kulifanya pia aweze kuumia, kwa sababu alipenda sana kufanya kazi na Selina sababu ya umaarufu wake. Lakini pia kumbuka kwamba baada ya hapo basi Selina na Nelson walirudi katika mahusiano, na Nelson akawa anasema kwamba Chichi aliweza kututenganisha, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tena tumerudiana kwa pamoja. Basi anatakiwa tugange yajayo na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa kweli ni hatari, hatuwezi jua sasa kwamba plani ya Chichi tena itakuwaje, kwa sababu plani yake ya kuwa na Nelson imesha fail. Je, atakuwa na plani gani nyingine kuhakikisha kwamba mahusiano yake yanaendelea? Ni hatari kweli kweli. Lakini pia baada ya Selina kuja basi alionyesha fly kwa sababu alikuwa anampenda sana jamaa. Kwa hiyo ile ishara ya kumpenda ilisababisha mapenzi yake yaendelee kuwa pale pale mpaka sasa hivi kama unavyomuona hivyo, mambo ni mazuri kabisa. Basi mpenzi mtazamaji, hapo ndipo kipindi chetu kilipoishia, na kama basi unapenda kupata highlight kila siku, subscribe, like na comment. Utaenjoy vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vinaendelea. Hebu tazama hizi moja kati ya picha makini kabisa ambazo zinaonyesha tukio zima kutoka mwanzo mpaka mwisho kipindi cha Selina kilipoanzia na kuishia. Asante sana kwa ambao umesha subscribe, ku like na ku comment. Kama bado huja turn on notification, jaribu kufanya hivyo, utaenjoy.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine.